Bana, ipo habari kutoka kule Geita, Ndio kule wilayani Mbogwe.
Geita. Ndio.
Sasa Mbogwe bwana, wajawazito wanatembea kilomita 10 kufuata huduma za afya.
Mbogwe mbunge nani Mbogwe?
Mbogwe sasa iko Geita, wilaya Geita.
Pamoja na hizi taarifa zote tunaambiwa kwamba vituo
Madini yote
Zote
vya afya sasa hivi yani vya
Bwelele,
vya kumwaga,
yani
lakini Mbogwe
lakini Mbogwe wajawazito wanatembea kilomita 10 kufuata huduma za kiafya, na hii inatokana na kutokamilika kwa ujenzi wa kituo cha afya toka mwaka
Mbogwe inakuwa kilomita 10. Mbunge nani?
mbunge nani?
2022
Mbunge.
Hizi ni nyakati za siasa.
Tupe mbunge, yani Mbogwe nani anahusika?
Tupe mbunge. Hebu ingia hapo Google ujisemea,
halmashauri ya wilaya ya Mbogwe.
Mbogwe.
Mbogwe si iko Geita?
mwangalie.
Sawa,
Sawa.
Sasa unawezekana Geita mjini, angalia Geita mjini mbunge nani?
inawezekana ngoja.
Na we andika mbunge wa Mbogwe.
Mbunge
Mbogwe.
itakuletea Geita. Hebu andika
Sisi tujue Mbogwe.
Ndio huyo Mbogwe.
Mbogwe nani? Mbogwe hii ndio tunajua iko. Tunajua Mbowe hii,
Geita.
Tujue aliomba serikali, serikali yake ndio imemkwamisha.
Mbogwe hii. Wilaya ya Mbogwe hii. Ndio.
Na mbunge wa chama gani?
Mbunge nani?
Atakuwa CCM tu.
Na nimemwona kaka yetu Mavunde yuko kule tena
Atakuwa CCM of course.
Mbogwe.
amekuja juu, ameutaka uongozi wa halmashauri ya Mbogwe watangaze zabuni ya ukamilishaji wa kituo cha ushirika.
Bwana, ngoja kwanza.
Mbogwe
Nicodemus Henry Maganga ndo mbunge wa Mbogwe.
ndio mbunge.
Sasa
Nicodemus bwana, hii inakuwaje?
ana muda gani madarakani Niko?
Unaona sasa unaanza kuchimbua.
Niko ndo yule kanzi 2020 Niko.
Mpaka leo
Ndio.
Niko bana.
si minne hiyo.
Sasa niko tumuulize hiki kituo, mbona hiki kituo hakijakamilika toka mwaka 2022?
Tena kijana Niko.
Mfuko wa jimbo vipi?
Sababu zinatajwa matumizi mabaya ya fedha.
Niko ni kijana kabisa.
Niko bwana.
Niko.
Niko, hebu tueleze bwana, hichi kituo Mbogwe imekuwaje bwana?
Niko
Hawa wajawazito inakuwaje wanatembea na unajua kilomita 10 zisikie hivi hivi bwana.
hizo sababu tu zenyewe. Bwana wewe.